Asante.
As leaders in Uasin Gishu County are pushing for the distribution of the Building Bridges Initiative report copies, saying that most Kenyans are yet to read the document and therefore cannot make an informed decision. Speaking today at the Uasin Gishu Social Hall in Eldoret Town during the installation of Kiplombe Ward Rep Ramadhan Ali as a Luhya community spokesperson in the county, the leaders faulted proponents of BBI on what they termed as pushing the report on Kenyans. Governor Jackson Mandago said there was need for Kenyans to read the report and make informed decisions on the same.
Spika, moja, mbili, nchi saa hii wauguzi.
Maneno ya kujiweka pressure ya mambo mingi tunataka kuondoa. Wacha walete hiyo tusome, tukiridhika tupitishe, ama namna gani? Tumalizane na hiyo bila pressure. Uchaguzi kuje tupige, tumalizane nayo bila pressure, tuendelee na mambo yetu kama kawaida, ama namna gani? Hata hii vitabu ya BBI hatujapata. Nyinyi mmesoma? Mumeona? Bas, hatutaki mambo mingi. Watu waongee huko wakubaliane, sisi tuwapitishie.
Mombasa Governor Hassan Joho has called on Kenyans to observe COVID-19 protocols.